السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أحبابي في الله، إخوة الإيمان، tukiwa tumejumuika pamoja katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya mji wa Malindi, Masjid Sheikh Nassor, tukiwa katika majlis min majalisi ya khairi kwenye bustani miongoni mwa basatin za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ni majalis al-ilm alizotuhusia Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mukipita katika basatini miongoni mwa bustani za pepo basi mukae mutulie. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallama, hizi basatini ni bustani gani? Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia hilaq al-ilm au majalis al-ilm. Ikhwat al-iman, leo muhadhara wetu biidhnillah utakuwa ni mushtaraka, ni kushirikiana baini na baina ya ndugu yangu mmoja katika tulab al-ilm al-akhi Abdulrashed Alhilaly hafidhahu Allah ta'ala, na unwani ya muhadhara khutuwatun ila saada, khutuwatun ila saada ni zile njia ambazo mwanadamu akizifuata basi ataweza kupata furaha na mafanikio fi dunya wal akhirah. Nani kati yetu sisi ambaye hataki saada? Nani kati yetu sisi ambaye hataki furaha? Nani kati yetu sisi ambaye hataki kuwa miongoni mwa wale ambao as-suada? Na kuwa said, kuwa ni mwenye furaha, kuwa ni mwenye raha, kuwa ni katika suada, si kuwa na mali nyingi. Laisa as-saadatu bijam'i malin innama at-taqiyu huwa as-sa'idu. Si saada kukusanya mali nyingi ukawa unawapiga macho na kuwakodolea macho wale ambao wana majumba ya kifahari, wana magari ya kifahari, wana mambo mbalimbali katika matai dunia. Innama at-taqiyu huwa as-sa'idu, hakika yule anayemcha Allah tabaraka wa taala ndiye sa'id. Lidhalika Allah subhanahu wa ta'ala amewasifu as-suada, amma alladhina sa'idu fa fil janna, ama wale ambao waliofaulu, wale waliofanikiwa, as-suada wako katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hawa hawa as-suada yaishuna fi sa'id wa fi saada fi dunya qabla al-akhirah, wanaishi katika furaha, wanaishi kwenye saada, happiness hapa duniani, kama alivyosema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, asema inna fil jannata au inna fid dunya jannatun la yadkhuluha man la yadkhul jannata, ama inna fid dunya janna, inna fid dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhul jannata al-akhirah. Hakika hapa duniani kuna janna, kuna bustani. Yoyote ambaye hatoingia katika janna hiyo, ni janna gani hiyo? Jannatul iman, ni janna ya iman.
Janna ya itmiinan ni janna ya kupata ladha ya taa na ibada indama tataabadu lillahi azza wa jalla. Inna fi dunya janna man lam yadkhulha lan yadkhul au lam yadkhul jannata al-akhirah. Yeyote ambaye hatoingia katika janna hiyo, basi hatoingia kwenye janna ya akhirah. Janna ya saada, janna pale unaposoma Qur'an tas'ad, janna pale unaposoma sali unahisi ladha ya sala, unapoisikia Qur'ani inasoma hutaki yule anayesoma Qur'ani an yanqati'a, akatize kile kisomo. Limadha? Tataladhadh qalban khashi'a, moyo ulio na khushu', moyo ulio na itmiinan, moyo ulio na sukuna, moyo ulio na raha fi dunya. Tataabad Allah azza wa jalla, unamuabudu Allah subhanahu wa ta'ala, huku ndani ya moyo wako unasikia ladha. Si wewe unataabad, unatoa sadaqa, kisha ndani ya moyo wako wasikia dhiki, kwa nini nimpe huyu fakiri? Unasali, kwa nini nasali? Unafunga, mbona hii saumu, kwa nini nafunga kana kwamba najitesa? La, almu'minu yataladhadh, mu'min anataladhadh. Ndio Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akionesha ile imani na uchamungu na khushu' anayokuwa nayo ndani ya moyo, asema hiya jannati, ndiyo bustani wangu, ndiyo bustani langu, ndiyo janna yangu. Imani na taqwa nazunguka nayo popote ambapo nilipo. Na kufungwa kwangu, asema kufungwa kwangu ni siaha, tourist. Yani mimi nikitiwa ndani ya jela kwangu ni siaha, kwa sababu anapata utulivu, anapata khushu', anakuwa na muda wa kusoma zaidi kuliko anapokuwa yuko nje. Siaha. Leo mmoja wetu akifungwa anaona ameonewa, ila mata, mpaka lini nitakapotolewa? Kwa sababu hana mafungamano sahihi baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha alahibatu fillah, haya maisha ya dunia huwezi, ikiwa huna mafungamano sahihi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa na raha nayo. Haya maisha ya dunia, ikiwa huna ilaka nzuri na Mola wako, huna rabita qawiya na Allah Subhanahu wa Ta'ala, huwezi kuwa na raha katika haya maisha ya dunia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu waumini walio na imanun kamil, ya kwamba katika maisha yao ya dunia wanakuwa na raha, wanakuwa na utulivu popote walipo, hata ikiwa mtu hamiliki chochote katika dunia. Qala subhanahu wa ta'ala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun. Sikiza shart, man amila salihan min dhakarin au untha, mwenye kutenda matendo mazuri akiwa yeye ni mwanamume au mwanamke. Amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah anasema tutampa maisha mazuri, tutampa maisha mazuri, maisha ya raha, maisha ya utulivu, maisha ya imani, maisha ya unyenyekevu. Anahisi ladha hata ikiwa hana, pengine hajala, lakini moyo wake anasikia nini? Anasikia raha. Hajakula, hana pesa, hana hiki wala kile, lakini kwa ile imani alionayo peke yake inamfanya anakuwa ni mwenye utulivu wa moyo. Falanuhiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, tutawalipa malipo yao tena kwa mazuri, kwa yale mema ambayo waliokuwa wakiyafanya. Ayuha alahibatu alkiram, miongoni mwa njia ambazo yatakiwa kila Muislamu atembee kwenye njia hii ili awe ni miongoni mwa watu ambao as-suada, Awe katika hii njia ya watu walio na raha kwenye maisha yao ya dunia na watakaokuwa na raha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ikhlasu lillahi subhanahu wa ta'ala fi jami'i al-ibadat, ni kujenga ikhlas, ni kutakasa amali yako, ibadat kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na mafungamano mazuri na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi kulli saghiratin wa kabira, katika kila jambo, iwe ni dogo au ni kubwa, lolote unalolifanya katika ibada, katika a'mal, lifanya lillahi subhanahu wa ta'ala. Wallahi sataishu sa'idan abadan ma huyita wa sataishu sa'idan fi dari al-akhirah. Utaishi mwenye raha, mwenye utulivu, utaishi na furaha, na siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa na utulivu wa moyo. Leo kwa nini tunakuwa na dhiki na tunasali? Isal nafsak, mimi nasali sala tano, mbona nina dhiki moyoni? Mbona mimi natoa zaka lakini bado nina dhiki? Mbona mimi nafunga saumu, nafunga Jumatatu, nafunga Alhamis, ayyamul bidh, siku mbalimbali kadhaa min ayami dunya, siachi siyam, siachi qiyam al-layl, lakini kwa nini nina dhiki? Ushajiuliza swala hili? Huenda baadhi washajiuliza, jibu limelipata. Raji' nafsak, raji' nafsak, wallahi raji' nafsak. Huenda dhiki ulionayo ewe Muislamu, mwanamume au mwanamke, ni kwa sababu ibada unayoifanya hukuifanya lillahi subhanahu wa ta'ala, hujaifanya lillah. Ile sadaka uliyoitoa umeitoa ili watu waseme fulanun karim, fulanun sakhiyun, fulanun jawad, fulanu ni mkarimu, fulani ni mtoaji, fulanu ni mwingi wa kutoa. Huenda ile qiyamul laili unaosimama hukusimama lillah. Lau ibada zako umezifanya lillahi, wallahi usingelikuwa na dhiki, usingelikuwa na dhiki. Mimi nasali, mimi nafunga. Uhalisia ni kwamba sadaka uliyotoa umetoa ili usifiwe. Sadaka uliyoitoa, na dalili ya kuonesha hili ni kwamba yule uliyempa, jiulize wewe, ikiwa hajakushukuru wasikia vipi moyo wako? Umempa mtu shilingi 100 nje tu, hata ile asante pia hajakwambia asante, wajisikiaje? Basi hata shukurani pia hana. Wewe hujatoa lillahi, hujatoa lillahi. Pengine yule uliyempatia akwambia nini? Basi shilingi 100 wewe, mimi nakwambia 500. Ndiyo, lakini mimi nina 100 nakupa 100. Sasa wapo hapo ndo utazidi hasira. Basi hata shukurani hauna pia wewe, pengine ukamtukana, nenda zako. Kwa nini hujatoa lillahi? Lau ungelitoa lillahi usingelitarajia hata hiyo asante pia. Wengine anatoa kisha akamwambia usinisahau kwenye dua. Usimpe mtu ukamshurutisha kuombea dua, mwache akuombee. Alhamdulillah, hajakuombea si Allah atakubarikia. Allah atakubariki katika kile ambacho unachokitoa. Usingoje kuambiwa asante, shukran. Akushukuru asikushukuru, umetoa lillahi, acha ibaki lillahi azza wa jalla. Inma nut'imukum liwajhi man? Liwajhi Allah. Inma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Mbona wewe waengojea hiyo? Hii miongoni moja tunawapa nukta, huenda ikawa sisi tukakosa Raha na utulivu kwa khairati tunazozifanya kwa sababu hazina ikhlas. Ndio utakuta mtu atatengeneza msikiti, atajenga, atatia mlango, atatia dirisha, atafanya khairi mbalimbali katika khairati za Allah, lakini asiposhukuriwa kesho hafanyi tena. Bana, mimi ninawaletea kadhaa siku fulani, hata asante pia hamkuniambia, hata kuniambia imefika. Wewe si ushaona imefika M-Pesa, si basi usingoje rad. Akikurudi raddan jamila yule uliyemfanyia, alhamdulillah, haja kurudi ndo utakata, ndo utaacha. La wallah, almu'min yastamiru fil khairat, mu'min anaendelea katika khairi kwa sababu khairi zile anazifanya kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwe ni imam, uwe ni muadhin, uwe ni khatib, uwe ni wa'idh, uwe ni muhsin, kila amali unayoifanya ijenge amali ile lillahi subhanahu wa ta'ala. Na adilla, aya na ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam fi fadli al-ikhlas, katika fadl ya ikhlasi ziko nyingi sana, kathira la tuaddu wala tuhsa, ikiwemo kauli llahi subhanahu wa ta'ala, fa'budillaha mukhlisan lahu ad-din, ala lillah ad-dinul khalis. Muabuduni Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisan, ay bil ikhlas, mumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala lahu ad-din, ay al-a'mal, amali zote mnazozifanya muzifanye lillahi subhanahu wa ta'ala. Wa qala jalla jalaluhu, qul inni umirtu an a'budu Allaha mukhlisan lahu ad-din. Wa qala subhanahu, qul illaha a'bud mukhlisan lahu dini. Hadhihi al-ayat wa ghayriha kathir zinaonesha, zinamimina, zinatuhimiza umuhimu wa ikhlas. Ikhlas, ndugu zangu katika imani, Allah Allah, tusiharibu amali zetu kwa kupenda kusifiwa, kwa kupenda kutajwa, kwa kupenda kuonekanwa. Mtu anaweza akafanya kheri kisha amshurutishe yule uliyemfanya kheri, lakini useme kwa fulani kwamba mimi ndiye niliyekupa. Jitahidi, lau ingelikuwa vizuri zaidi ungemwambia mtu, usimwambie mtu yoyote mimi ninafanya hivi. Sasa ikiwa yeye atasema ni yeye mwenyewe, huna dhambi wala huna kosa katika hilo. Lakini kumhimiza yule uliyomfanyia khairi kwamba aseme ni alama ya kwamba lile jambo, ile khairi umeifanya bila nini? Bila ikhlas. Bila ikhlas. Aslu ya salahul amali, ya amali ya mwanadamu kutengenea kuwa ni amali nzuri, salahu niyya, asli ya amali. Ndugu zangu katika imani, hili jambo la ikhlas, wallahi pengine tukaliona ya kwamba ni jambo dogo sana, lakini innahu la amrun jalal, innahu la amrun adhim, kwa sababu ikhlas ndiyo rasul amal, ndiyo asli ya amal. Ikiwa amali yako haina ikhlas, amali hiyo haitakabaliwi. Na sharti ya amali ikubaliwe iwe nini? Ijengeke juu ya ikhlas. Na amali iwe njema, la budda iwe ni amalun ambayo sahibuhu akhlasahu lillah, mwenye kuifanya ameifanya kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maulama kwa umuhimu wa ikhlas wakaweka hadithi innamal a'malu binniyat kwenye kila kitabu wanapotunga katika vitabu. Kitabu cha fiqh utakuta babu tahara, hadithi ya kwanza innamal a'malu binniyat. Ukaanza kujiuliza ni ilaka gani iliyoko baina ya tahara na nia, baina ya tahara Na hii hadithi innamal a'malu binniyat ndio aslu ya amali. Au katika mlango wa riba, Al-Imam Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala anasema lau si kwa kuhofia kurefusha ninapotunga kitabu ningelijalia hadithi hii fi kulli babin, katika kila mlango. Kitabu tahara, babul miyah, ningeweka innamal a'malu binniyat. Babu najasat, innamal a'malu binniyat. Babu al-ghusl, innamal a'malu binniyat. Hadith adhim, hadith aziz. Lau mwanadamu afanye atakayofanya katika taa hiyo, lahibatul kiram, wallahi thumma wallah, kisha akamshirikisha Mwenyezi Mungu, bimaana akaifanya kwa riya, amali hiyo haikubaliwi. Walau ashraku lahabita anhum ma kanu yasna'un. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yoyote anayetarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanye amal salih. Amal salih ni ile uliyoifanya lillah. Lau umejenga msikiti, mali zako zote kwenye benki umezitoa, hukutoa lillahi, wallahi huna chochote inda Allah subhanahu. Lau mtu ameuawa katika uwanja wa vita, amekufa katika jihad, lakini jihadi ile haikujengeka lillahi azza wa jalla, mtu huyu la yu'tabaru shahidan inda Allah, azingatiwi kwamba nini ni shahidi. Huu mlango si mlango sahal, huu ni mlango mzito. Wallahi, babul ikhlas ni mlango mzito kubwa sana. Aslu qabuli al-a'mali inda Allah, asli ya kutakabaliwa matendo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, al-ikhlas ma'al mutabaa, ni kutakasa amal, ni kufanya lillahi pamoja na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ile amal. Asema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, la yanfa'u qawlun wa 'amalun illa bi niyya, wa la yanfa'u qawlun wa 'amalun wa niyya illa bimuwafaqati au bima wafaqa as-sunnah. Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu asema haitosaidia, haitofaa, la yanfa maneno na matendo pasipo na nini? Na nia. Maneno, lau wewe umekaa jisaa nzima unasoma Qur'an, ni kauli, si unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu au unamdhukuru Allah, tasbihi wa tahlil wa tahmid, lakini hukufanya, hukujengea ikhlas na nia, amali yako haikubaliwi. Tayib, fulan ameinuka ameenda akashika udhu, ametawadha kama mtu anavyotawadha, ameosha uso, ameosha mikono, ameosha miguu, lakini hakutia nia, wa udhu utakubaliwa? Haukubaliwi. Inna Allah subhanahu wa ta'ala la yanfa au la yaqbalu qawlun wa amalun illa biniya, wala yanfa'u qawlun, na wala hayatosaidia maneno wala amalun wala matendo, wa niyatun, na nia pia ikawepo, illa bima wafaqa as-sunnah mutabaa, illa ile amali ambayo itaenda sambamba na nini? Na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo lau wewe umefanya amali yoyote lillah, lakini imeenda kinyume na mafundisho ya Mtume, haikubaliwi amali. Lau ala sabili almithal, mtu akajengea kila anapoingia kwake nyumbani anasali rakaa mbili, akaita hizi ni tahiyatul bait. Tahia ya nini? Ya nyumbani. Akasali rakaa mbili, sala hiyo itakubaliwa? Kwa nini sikubaliwi? Na amesali na ametawadha. Hakuna tahiyatul bait, hakuna tahiyatul bait. Mtu aje hapa kwenye huu msikiti Anatufu mara saba. Ya nini mimi nitoe pesa niende zangu Saudia kule, gharama ya tikiti na nini, machovu. Mimi nitatufu hapa hapa saba marat, itahesabika tawafu? Haisabika, kwa sababu khalafa sunna, khalafa sunna, amekhalif sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa hivyo la budda amali yetu ayuha alahibatu alkiram iwe na ikhlas, na amali hiyo ijengeke, iwe iwafikiane na mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Wal ikhlasu ayuha alahibatu azizun fi janib alibadat, na ikhlas ni aziz, ni kitu kitukufu kwa upande wa ibada. Yaqulu Ibn al-Jawzi katika Saidu al-Khatir rahimahullah, ma aqal man ya'malu lillahi ta'ala khalisan lianna akthara an-nasi yuhibbuna dhuhura ibadatihim. Asema uchache ulioje wa watu ambao wanaopenda wanaofanya amali zao zikakosekana ikhlasi. Aqal man ya'malu lillah, wachache wanaofanya amali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lianna akthara an-nas yuhibbuna idhhar, wingi wa watu wanapenda kudhihirisha ibada zao kwa watu. Leo ukakuta mtu atoa sadaka, lakini lazima aoneshe ile sadaka, aoneshe kwamba yeye yatasaddaq. Fulani amekwenda umra hivi sasa, maholiday wengine wenye pesa zao au waliojaaliwa kwa kadri wanakwenda umra, lakini akifika Al-Kaaba lazima anapiga selfie kila alipoendapo, mashghul. Na mara nyingine anatumia uongo, anampa mkewe au mwanawe anipige picha, huku ainua mkono anaomba dua, yani kisha anairusha, wala haombi dua, ameshika mashafu. Wallahi tushawashuhudia mtu ashika msahafu amekaa katika viti vya haramu Makka au Madina, anipige picha, apiga picha alafu afunga msahafu aweke, kana kwamba alikuwa asoma Qur'an. Kisha amtumania rafiki yake, bwana angalia bwana, kwa Madina hapo soma Qur'an. Qur'ani gani? La haula wala. Yani jamaa baina ar-riya wal kadhib, amekusanya baina ya riya na baina ya nini? Ya uongo. Hebu niambie wewe, ikiwa siri yani nini? Wewe waenda Uhud mathalan au waenda Quba, upige picha, kisha ile picha uitume kwenye Facebook, wataka nini? Ulikuwa wataka nini? Ni ria, hakuna kitu kingine. Wataka kuonesha watu kwamba wewe uko umra au wewe uko haji. Lau lengo lako ni kuonesha familia yako, si watumie basi ala alkhas, watumie khusus. Lakini kwa nini utume katika mitandao ya jamii? Ria. Sasa huenda mtu kama yule akaenda akarudi asiwe na ma indahu shay inda Allah subhanahu wa ta'ala. Amepoteza mali, amepoteza nguvu, amepoteza wakati. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura walau ashraku lahabita anhum ma kanu yasna'un. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi al-Qudsi fima yarwi an Rabbi azza wa jalla sema, ana aghna ash-shuraka an ash-shirk man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Mimi ndiye tajiri ambaye sitaki mshirika, mwenye kufanya amal akanishirikisha mimi na kiumbe, nitamwacha na nini? Na mshirika wake. Waonaje yauma alqiyama, siku ambayo watu wanalipwa kwa amali walizozifanya, wewe unakuja unadai ya Rabbi fa'altu kadha fa'altu kadha fa'altu kadha. Allah akwambie kadhabta walakinaka qara'ta alquran liyuqalu bi annaka qari, anfaqta malak liyuqalu bi annaka jawadun karim. Wewe umesoma Qur'ani ili watu wakusifu waseme wewe ni mkarimu. Umetoa mali yako ili watu wakusifu. Umekwenda haji ili usifiwe. Umekwenda umra ili urudi watu waje wakuita alhaji. Kuna wengine wakirudi huku ukimwita Muhammad akwambia bwana wewe mimi alhaji bwana, alhaji Muhammad. Kama ukuniita hivyo bwana sikuitikii tena. Ni kweli, kesho ukimuita tena Muhammad hakuitikii. Si nilikwambia mimi alhaji? Sasa wewe ulienda haji ili ubadilishwe jina uitwe alhaji, Au umeijengea hija kwa sababu hija ni ibada ya Allah. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Ayuha almu'minuna ibadallah, wallahi nia na ikhlas si jambo la mzaha, si jambo la mzaha. Hakuna mcha Mungu, hakuna alim, hakuna kadha illa alikuwa ananangania na anajitahidi kila ibada anayoifanya aifanye kwa sababu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibrahim na mwanawe Ismail wakijenga Al-Kaaba walimwomba Allah nini? Alqabul, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Maulama wanasema katika kuelezea dua ya mitume hawa walimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ile ibada iwe ni khalisan liwajhi Allah, ili Allah aitakabali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Alqalb, an-niyya, al-ikhlas. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie, na akimuomba Allah aupe thabati moyo wake, udumu katika ikhlasi na udumu katika thabati na udumu kwenye taa. Mpaka Aisha akamwambia, atakhafu ala nafsik, wewe waiogopea nafsi yako? Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia, wama yudrik, kwa sababu alqulubu baina usbu'ain min asabi'i arrahmani yuqallibuha kaifa yasha. Ibrahim alimuomba Allah amwepushie yeye na kizazi chake wasiabudu masanamu, kwa sababu ibadatu al-asnam tunafi al-ikhlas wa tunafi at-tauhid wa tunafi al-aqida. Wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran min an-nas. Al-anbiya walihofia kufanya shirki, na shirki ndiyo dhiddu ya ikhlas, shirku ndiyo dhiddu ya ikhlas, shirku ndiyo dhiddu ya nia safi lillahi subhanahu wa ta'ala. Lidhalika Sufyan ath-Thawri rahimahullahu ta'ala asema, ma alajtu shay'an ashaddu alayya min niyyati li'annaha tataqallabu alayya. Ma alajtu shay'an ashaddu alayya min niyyati li'annaha tataqallabu alayya. Asema sijapambana na chochote kujaribu kusawazisha na kuweka sawa, ma alajtu, kuliko nia yangu, kwa sababu nia ni kitu chenye kufanya nini? Inageuka geuka, moyo unabadilika. Wewe unaweza ukaingia kwenye swala, unaswali wasema waswali lillahi, mara ukasikia mtu pale akakohoa, hiyo sauti ya bosi wangu, mambo yakabadilika, mambo yakabadilika. Ria ikaingia, alafu ikakuvurugia nini? Ikakuvurugia amali yako. Kwa hivyo ahadithi kama tulivyosema zilizotuhimiza juu ya mlango wa ikhlas, khutuwatu saada kuthur wa kathira, lakini nukta hii moja nilitilia mkazo zaidi, kwa sababu wallahi wingi kati yetu sisi huwa tuna mughafala na tunaona ya kwamba masala ya nia na masala ya ikhlasi ni mambo ya kawaida, ni mambo madogo. La wallah, tujaribu, tujitahidi kila wakati. Kullu minna yuraji'u nafsahu, kila mmoja airudie nafsi yake, aiangalie nafsi yake. Unapotoka nyumbani kwenda msikitini, hebu ipime nafsi yako, uenda kufanya nini? Uenda kuswali kwa ajili ya nani? Sadaka unaitoa, waitoa kwa sababu ya nani? Saumu inaofunga, unafunga kwa ajili ya nani? Raji' nafsak hatta takuna al-a'malu kulluha lillahi subhanahu wa ta'ala. Tuwe katika wale ambao wanaosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala au wanaingia chini ya amri hii, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillah, lillahi rabbil alamin la sharika la. Sema ewe Mtume, hakika swala zangu na matendo yangu, waqila nusuki, kuchinja kwangu na uhayati wangu na kifo changu, zote ni za nani?
Zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah ajalie nasaha hii na maneno haya yawe nimeyatoa lillahi Subhanahu wa Ta'ala, na yawe yatatuletea natija tuweze kunufaika nayo fi dunya wal akhirah. Inshallah nitamkaribisha al-akh Abdul Rashid ili aweze kuchukua dakika zilizobakia akamilishe au azungumzie baadhi ya nuqat. Mlango huu ni mpana, khutuwatu saada, lakini kwa kadri Allah atakazo mjaalia. Falyatafadhal mashkuran majura. Jazakumullah khairan, barakallahu fikum. تستعمل هذا ولا طيب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على خير خلق الله أجمعين، رحمة الله للعالمين، نبينا وحبيبنا وقائد غر المحجلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. Na mhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema kama vile hii ya kutuafikisha kuweza kuhudhuria katika mji kama vile huu na katika masjid kama vile hii, nikiwa nimeambatana na mwalimu wangu, shekhe wangu mbora, Sheikh Zeinul Abidin hafidhahullahu ta'ala. Na nashukuru hudhur kama vile hii tayyiba ambao wamehudhuria katika darsa kama vile hii na jilsa. Asa Allah subhanahu wa ta'ala akatunufaisha kwa jilsa kama vile hii, kama vile ninavyomshukuru kadhalika mwalimu wangu kwa kilma chake tayyiba ambako alikuwa akielezea khutuwatun ila saada. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi, ampe siha njema, amlinde na ain na hasad, ajalie juhudi zake ambazo kwamba anazifanya katika kutuelimisha na kunufaisha umma katika mizani ya mema yake na mema yetu sote yaum alqiyama. Unwani ambayo ameizungumza mwalimu wangu khutuwatun ila saada, kama alivyoeleza kwamba ni unwani ndefu sana na hatua za kuifikia saada ni nyingi sana. Jilsa moja ama jilsa mbili ama tatu pengine zisiweze kutoshea kuzungumza mada kama vile hii kwa ufanisi na ufasaha na tukaimaliza. Lakini ameanza na unwani ya kwanza ambayo ni muhimu, ambayo huwezi hakika kupata saada ikiwa hutakuwa mtu mwenye jambo kama vile hili ambalo ni ikhlasu niyati lillahi tabaraka wa taala. Biidhnillahi taala, mimi nitaendelea pale alipoishia Sheikh hafidhahullahu taala katika kueleza khutuwatun ila saada, na hatua nyingine ambayo nitaitaja takriban hatua mbili ama tatu kutokamana na wakati biidhnillah, kisha itakuwa ndio kilima cha mwisho baada ya nia ambayo ndio kama alivyosema Sheikh wetu, aslu salahi al-a'mal, asili ya kuwa matendo yote safi. Kama mtu hatakuwa na nia safia, basi amali zake hazitakuwa maqbulan inda Allah tabaraka wa taala. Sababu katika shurutu za qabulu al-amal kama alivyotaja Sheikh ni al-ikhlas wal mutabaa. Al-ikhlas, kutakasa nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo jingine ambalo ni miongoni mwa hatua za kuifikia saada ni talabu al-ilm. Talabu al-ilm ni mtu kujishughulisha na kutafuta ilmu. Kutafuta ilmu ni katika jambo kubwa ambalo kwamba lamjalia mtu kuweza kuipata saada, sababu katika ilmu pako na raha ambayo kwamba la yaarifuha illa talib alilm, hawezi kuijua raha kama vile hii ila yule ambaye kwamba mwenye ilmu. Na ndio maana zikatajwa fadhail za ilmu jamma ghafir, haziwezi kumalizika kutokamana na makana ya ilmu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wale ambao kwamba wanamuogopea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kweli katika waja wake ni alulama, yani watu ambao kwamba wako na ilmu, sababu wanajua uhakika wa yale masala, wanajua uhakika wa ibada, wanajua raha ambayo kwamba inapatikana katika ibada, sababu ni masail qalbiyya na nyoyo zao zimejawa na ilmu. Alilmu ya ibadallah afdalu muktasabin, ndiyo jambo ambalo kwamba mtu anaweza kulichuma na likawa ni bora sana. Wa ashrafu muntasabin, na kadhalika ndiyo jambo ambalo kwamba mtu akijinasibisha nalo anakuwa ni mtukufu sana. Bali la yamtari an fadli alilmi ithnan, watu wawili hawatofautiani kuhusu fadla ya ilmu, kila mmoja anakiri ya kwamba ilmu iko na fadla. Bal hatta inna aljahila la ya'rifu fadla alilmi wa yantasibu ilayhi, hata mtu mjinga barabarani yule chizi anajua fadhila ya ilmu na anajinasibisha katika ilmu. Wa yakrahu in wasaftahu biljahl, na kadhalika anachukia kama utamsifia kwa ujinga, umwambie wewe ni mjinga, hata kama hajui atakasirika, sababu anajua sharafu ilm na fadlu ilm. Lakini kadhalika wa anfasu dhakhiratin tuqtana, ndiyo hazina njema na hazina bora ambayo kwamba mtu anaweza kuhifadhi. Ilmu ukihifadhi kwa kuichukua, na ilmu hifadhi yake inatulizana kwa mtu kuitoa ile ilmu na kuifanyia kazi, kama anavyosema Ali radhiyallahu ta'ala anhu, khalifa wa nne wa Waislamu, alilmu yazku bin nafaqa, ilmu inazidi kwa mtu kuendelea kuitoa. Lidhalika talabu alilm ni miongoni mwa sababu za mtu kupata saada. Qala wa anfasu dakhiratin tuqtana wa atyabu thamaratin tujna, bali kadhalika ilmu ndiyo matunda mazuri ambayo mtu anaweza akayachuma na akanufaika nayo. Wa maktasaba muktasibun mithla ilmin yahdi sahibuhu ila huda, na hakuna mtu ambaye kwamba atapata atachuma kitu ambacho kwamba kitakuwa ni bora kama vile mtu mwenye ilmu ambayo kwamba ataichukua ile ilmu ikawa inamuongoza katika masala ya uongofu, au yaruddahu arrada, ama ile ilmu inamuongoa kutoka katika maovu na kutoka katika mambo mabaya. Asema alimamu Sufyan ibn Uyayna rahimahullah, man talaba alilma faqad baya'a Allah, man talaba alilma faqad baya'a Allah, yoyote ambaye kwamba atachukua ilmu atakuwa ameingia makubaliano bai'a na Allah subhanahu wa ta'ala. Man talaba alilma faqad baya'a Allah, yoyote ambaye kwamba atatafuta ilmu atakuwa amefanya bai'a na Allah subhanahu wa ta'ala. Limadha? Sababu amechukua tikiti ya maarifatullah tabaraka wa ta'ala. Falidhalika labud, ili mtu aweze kupata saada alazimiane na ilmu. Bali ilmu ndo mirathi ya nubuwa, ilmu ndo mirathi ya anbiya, ilmu ndo mirathi ya mitume alayhimus salam. Leo hii mtoto ambaye kwamba wazazi wake wanafariki ikawa hawajamwachia mali, pengine yule mtoto aweza maisha yake duniani akawa ni ya tabu kwa mtizamo wa watu ama mtizamo wake. Na ndio maana baadhi ya wazazi ukimbia spidi sana, asema natafuta riziki kiasi kwamba hata nikifa niwaache watoto wangu wako na mali. Ambia wewe utakufa maskini, wewe utakufa huwaachie watoto wako kitu chochote, kwa sababu anaenda mbio ili awaachie mali iwe ndio mirathi kwao. Lakini takuuliza wewe, pengine mirathi ambayo kwamba uliirithi toka kwa babako sasa haiko tena. Babu yako watatu mali zake ambazo kwamba ameziacha leo pengine haziko. Lakini mirathu ilm ambao ni mirathi ya nubuwa ila alana mawjud. Wa waritha Sulaiman Daud wa qala ya ayuha an-nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Sulaiman alayhi salam Alijifahari kwa kurithi urithi wa ilmu kutoka kwa babake. Nasema inna hadha la huwa al-fadlu al-mubin, hiyo ndio fadhila kubwa sana ambayo mtu anaweza akaichukua na akairithi. Bali Mtume alayhi salatu wassalam asema man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, yule mtu ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamtakia khairi, basi atampatia ufahamu, atamjulisha dini. Bilaks, haya maneno yageuze kwa nyuma, man lam yuridillahu bihi khairan lam yufaqihuhu fi din, yule ambaye kwamba Allah hatomtakia khairi hatompatia ufahamu wa dini, kujua masala ya dini hatompatia ikiwa hamtaki khairi, sababu laysa lahu ilm. Min aina lahu alladha walhalawa hinama yaqra'u alquran wa hinama yaqumu al-layl wa hinama yunaji rabbah wa huwa la ya'rif. Vipi mtu atapata halawa ya ibada? Vipi mtu atapata halawa ya sala? Vipi mtu atapata halawa ya kusoma Qur'an ikiwa la yaarifu maana, hajui maana ya Qur'an wala hajui yale ambayo kwamba yako ndani ya Qur'an. Ikiwa mtu hajui darari ambazo kwamba udia fi salah, min aina lahu saada wa min aina lahu raha, ataitoa wapi raha mtu kama vile huyu? Falidhalika, yoyote ambaye kwamba atapata ilmu atakuwa ameshika sulamu saada, ameshika ngazi ya saada. Kama tulivyosema, alilmu huwa mirathu al-anbiya. Mtume alayhi salatu wassalam wasema, man salaka tariqan, yoyote ambaye kwamba atashika barabara, tafuta barabara, akapita barabara ambayo kwamba yabtaghi fihi ilman, katika barabara hiyo yotafuta ilmu yeye, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala anamsahalishia barabara ya kwenda peponi. Limadha? Li'annahu salaka sabila alilm. Qala Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wa innal malaika, Allah subhanahu wa ta'ala asema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, na hakika malaika wa Allah tabaraka wa ta'ala wale ibadul mukramun ambayo la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Qala wa innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Malaika hukunjua mbawa zao kwa wale ambao kwamba wanatafuta ilmu, kuonyesha kwamba malaika wameridhia kile kitendo cha kutafuta ilmu ambacho kwamba anakifanya yule mtu. Qala wa innal alim, na hakika mjuzi, mtu ambaye kwamba ako na ilmu, la yastaghfiru lahu man fi samawati, wanamtakia msamaha mtu mwenye ilmu viumbe wote ambao kwamba wako katika mbingu ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa man fil ardi, na wote ambao kwamba wako ardhini. Kam adad makhluqati la fi sama, wangapi viumbe wa Allah, idadi yake ni ngapi viumbe wa Allah ambao kwamba wako mbinguni? Kathir kathir. Ikiwa katika Baitul Ma'mur kila siku ingia 70,000 malak la yakhrujun, kila siku ingia 70,000 malak wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ni wanaoingia katika ile nyumba peke yake. Vipi na hawa viumbe wengine ambao kwamba wako kule? Kathir. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam wasema, wa innal alim, na hakika mjuzi, la yastaghfiru lahu man fi samawati, humtakia msamaha viumbe wote ambao kwamba wako mbinguni, wa man fil ardi, na viumbe wote ambao kwamba wako katika ardhi. Viumbe ambao kwamba wapo katika ardhi ni wangapi? Kathir wallah la nuhsihi. Vipi mtu ambaye kwamba yastaghfiru lahu man fi samawati wa yastaghfiru lahu man fil ardh asipate saada? Ni jambo ambalo kwamba aliingia akilini wala halikubaliki. Lazima mtu yoyote ambaye kwamba atatafuta ilmu atapata saada, lakini ikiwa hatua ya kwanza hakuikamilisha, hatua ya ikhlas, lan yajida saadata fi ilmi, hatopata saada katika ilmu yake, sababu hayuko na ikhlas. Lidhalika, msingi wa kwanza wa ikhlas ambao ameutaja Sheikh Zeinul Abidin lazima uthibitishe ili unufaike na msingi wa pili. Uweze kuanza kunyanyua majengo kama hujatengeza msingi. Al-asas ni ikhlas. Baada dhalik in akhlasta niyyataka lillah, albaqi insha Allah hayyin wa sahl wa sawfa tas'ad bi'idhnillah tabaraka wa ta'ala. Falidhalika qala Rasulullah salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wa innal alim, na hakika mjuzi, La yastaghfiru lahu man fi samawat, humtakia msamaha wale ambao kwamba wako mbinguni, wa man fil ardh, na wale ambao kwamba wapo katika ardhi, hatta alhitanu fil ma, mpaka samaki baharini kadhalika, hawa pia kadhalika wamtakia msamaha talibul ilm, yule mtu ambaye kwamba anatafuta ilmu. Tukisema kutafuta ilmu, kuna baadhi ya watu wadhania ni mpaka mtu aende markaz aanze asome ibtidaia, mutawasita, thanawia, jamia, majistir, doktora, ama aende katika marakiz za halaqatul ilm akae miaka 10, 20, 30 ndo atoke, hapo ndo atakuwa talibu ilm. Sasa akiona kwamba yeye hana time ya kuingia katika markaz kusoma, anaona kana kwamba basi ana la asluhu an akuna talib alilm. La, la, anta tasluhu an takuna talib alilm fi ayi waqtin wa fi ayi lahdha wa fi ayi saa, katika muda wowote wewe wafaa kuwa talib alilm. Tunapozungumza ilmu, kuna ilmu ambayo kwamba ni dharuri, lazim kila muislamu ajue ilmu yale masail al-ma'lum fi ad-dini bidharura, masala ambayo kwamba ni dharura, lazim mtu ajue katika dini yake. Mathalan sala, anta lazim an ta'rifa salatak, wewe ni lazima ujue sala yako ala ayi halin kan. Fanya juu chini, fanya kila himma ujue sala yako. Jua mtu akiwa ya rukuu asema maneno gani, akiwa ya sujudu asema maneno gani, akiwa afanya i'tidal asema maneno gani. La budda an ta'rifa hadha, anta muslim, wewe ni muislam. Haya ni masail dharura mtu ayajue. Ukisema kwamba kwenda markazi wewe kujifunza haya masala, lidhalika sala zako zote ni batil, kila siku wasali sala na hazipo, sababu hujui sala. Ulama wasema alilmu dharuri walwajib inda almar ma'rifatu alhal, kujua ile ilmu ambayo kwamba inamzunguka, yale masail muhimu katika dini. Katika jambo muhimu muislamu kulifahamu ni sala. Lidhalika hakikisha ya muslim taarif salatak, ukijua sala yako ukasali, wallahi tatajidu saada, utapata saada. Na ndio maana ulama ama salafu salih rahmatullah ta'ala alayhim ilikuwa malja yao ni ibada, na ibada tumesema huwezi tekeleza ikiwa mtu hujatekeleza, ikiwa mtu hauko na ilmu. Lidhalika qala hatta alhitanu fi almaqala wa fadlu alalim, na fadla ya mjuzi msomi, mtu ambaye kwamba ako na ilmu, ala alabid, kwa yule ambaye kwamba anafanya ibada tu na hana ilmu, ka fadli alqamari ala sairi alkawakib, kama vile ubora wa nyota, kama vile ubora wa mwezi katika nyota nyingine. Wewe ukiona mwezi unchomoza, basi hutajishughulisha kutizama nyota mbili tatu ziko pembeni yake, utatizama ule mwezi direct, sababu wang'ara. Hadha huwa fadlu alalim, huyu ndio, hii ndio fadhila ya mjuzi. Lidhalik ihris an takuna aliman au an takuna mutaallima, fanya juu chini ukuwe ni mtu ambaye kwamba anajifunza na mtu ambaye kwamba anachukua ilmu. Mtume alayhi salatu wasalam akaendelea sema, wa innal ulama, na hakika ya wanawazuoni wajuzi wasomi, hum warathatul anbiya, hao ndio warithi wa manabii. Innal ulama hum warathatul anbiya wa innal anbiya lam yuwarathu dinaran wala dirhama wa innama wurithu alilma faman akhadhahu akhadha bihadhin wafirin. Na Mtume alayhi salatu wasallam asema hakika ulama mitume wa Allah tabaraka wa taala hawakurithiwa mali. Kuna watu leo wanadai kwamba wako na vilemba vya Mtume alayhi salatu wasallam. Mmoja kama ataja silsila ya kilemba chake, asema amvalishwa na shekhe lake, amvalishwa na shekhe lake, kavalishwa mpaka akafika kavalishwa na Mtume alayhi salatu wasallam. Ambia kilemba toka zama za Mtume mpaka leo ni kipya kuliko hata hiki changu. Alhamdulillah. Labudda achukue sulam alilm, achukue ngazi ya ilmu ambayo kwamba itamfikisha na kumuunganisha na wale ambao kwamba atakuwa asalafu salih rahmatullah ta'ala alayhi. Jambo la pili ama nukta ya pili ambayo tutamalizia muhadhara wangu katika miongoni mwa khutuwat za saada ni hudhuru majalis alulama, mtu kuhudhuria vikazi vya wanawazuoni, ama hudhuru majalis alilm, mtu kuhudhuria vikazi vya ilmu. Alikhwa fillah, ndugu zangu katika imani, majalis za ilmu ni majalis za kheri ambazo kama tumetangulia kusema malaika rahmatullah ta'ala, malaika alayhim salam Hutandaza mbawa zao katika watu ambao kwamba wameketi katika majalis wakimdhukuru Allah na wakisomeshana dini. Inthubutu katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam asema, inna lillahi malaikatan sayahin, Allah subhanahu wa ta'ala akona malaika hutembea barabarani, hutembea katika huu ulimwengu wa ardhi. Hawa malaika hutafuta yaltamisuna majalis ya dhikr, hutafuta vile vikazi ambapo kwamba watu wanketi katika vikazi hivyo wakisomeshana ilmu. Malaika wakifika katika vikazi kama vile hivyo, ndio Mtume alayhi salatu wasallam akasema malaika kama vile hawa wakipata majalis watu wanketi, yahufuna alaihim, wanawafinika na mbawa zao, wanawafinika na mbawa zao malaika. Mtume akasema ma jalasa qaumun majlisan yadhkuruna Allah tabaraka wa taala illa nazalat alaihim as-sakina, watu hawaketi katika kikazi chochote wakiwa wanakumbushana kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala, wanakumbushana maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, wanafundishana dini ya Allah tabaraka wa taala, illa sakina kwao itawateremkia. Na hii ndiyo saada ambayo tunazungumza. Falidhalika, unapoketi na wanawazuoni na unapoketi na mashaikh na ulama, satajidu saada, kama anavyosema Sheikh Abdul Muhsin Al-Qasim hafidhahu ta'ala, hudhuru durus al-ulama ibadatun jalila, kuhudhuria vikazi vya wanawazuoni ni ibada tukufu sana. Fa fi durusihim ziyadatu iman, katika kuhudhuria darsa zao kunazidisha imani ya mtu. Wa mujalasatu lisalihin, na mtu anaketi na watu wema pale anapokuwa ameketi na maulama. Wa ta'lu wujuhuhum khashyat Allah, na kadhalika nyuso zao zinaonekana na inadhihiri kwao athari ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa muraqabatu Allah, na kadhalika kupatiliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nushu lil umma, na kadhalika kuketi na ulama hupatikana nasaha kwa umma, sababu lan tajlisa ma'a ulama illa satantafi'u fi mujalasatihim, hutaketi na wanazuoni illa utanufaika na majalisi zao. Falidhalik hudhuru majalis alulama ni katika sababu za saada. Qala Abdul Muhsin Al-Qasim Al-Allama hafidhahu Allah ta'ala, huyu ni mmoja katika maimamu wa Madina, aendelea kusema maneno yake, qala watantafi'u bimujalasati al-alimi shafaqa ala dhu'afa, na mtu anapoketi na wanawazuoni anapata manufaa ya kuwa na upole na shafaqa kwa wale watu ambao kwamba ni madhaifu. Wa muwasatu alfuqara, na kadhalika kuketi na ulama kuna maliwazo kwa mafakiri. Fakiri akiketi na alim anapata muwasa, maliwazo. Fi durusihim samtu ulama, katika darsi za ulama na mashaikh kunapatikana ile samt na sifa ya ulama ambao kwamba wako nayo. Wa fi hadithihim as-sidq, na katika mazungumzo ya maulama unapata ukweli ndani yake. Mtu anaweza sema katika miji yetu hakuna ulama, huu ni mustalah. Naam, ulama ni watu ambao kwamba wako na ilmu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama wale makuraishi walivyomuomba Mtume alayhi salatu wasalam ateremshe malaika wawe na wao. Allah sema law kana fil ardi malaikatun yamshuna mutma'innin la anzalna alayhim minas samai malakan rasula, kama ingekuwa mbinguni kuna malaika wanatembea basi tungeteremsha mitume wa malaika. Mtu atasema katika miji yetu hakuna ulama, miji yetu hakuna mashaikh. Man qala laka hadha alkalam? Ulama mawjudun, maulama wako na mashaikh wako, lakini ulama ala mustawana, ulama kwa mustawa wa ilmu zetu na mashaikh kwa mustawa wa ilmu zetu wako katika miji yetu, hao ndo kaketi nao. Ilzam qadamaihim fathamma as-saada, lazimiana na hao mashaikh ambao kwamba unawaona mbele yako mashaikh wa sunna, hao ndo ulama kwako, lazimiana na wao, fathamma as-saada, hapo ndo utapata saada. Abdullah ibn Mubarak rahmatullah ta'ala alayhi alikuwa akipenda sana kuketi peke yake nyumbani. Watu wakamuuliza, ala tastawhish, wewe kuketi peke yako huogopi wewe? Faqala kaifa astawhish wa ana ujalisu as-sahaba, vipi mimi nitakuwa naogopa hali na keti na masahaba? Kaifa astawhish, madha yani? Ay kusoma vitabu vya ulama na kusoma siyar za sahaba rahmatullah ta'ala alayhi. Falidhalika mujalasatu ulama ni miongoni mwa sababu ambayo kwamba inapelekea mtu aweze kupata saada, na kama tulivyosema alulama ndio warathatul anbiya, ulama ndio warithi wa manabii, bali kadhalik saada ya umma na saada ya abna na jili alan Ni fi mulazamati alulama wal mashayikh. Saada ambayo kwamba tutaipata sisi leo talabatu ilm na sisi vijana ni kulazimiana na mashayikh na ulama. Inda alfitan wa inda alnawazil, tunawafanya ulama ndio nasba ayunina, wakuwe ndo mbele yetu, tutapata saada. Wangapi katika vijana wenzetu wameumia, wengine wamepoteza maisha kwa kuto kuhudhuria majalis za ulama. Zikaja fikra za watu za kikhawarij zikawabeba, hawakutizama ulama madha yaqulun, hawakutizama mashayikh madha yaqulun, hawakutizama, wakachukuliwa na fikra potofu, wakakosa saada. Wangapi kwa kuambiwa na kuwaona, wengine tunawafahamu. Wangapi katika vijana leo wamepotea na kufuata manahij fasida na kuacha tariqu salaf rahmatullah ta'ala alayhim na manhaju salaf. Sababu gani? Kuto kurejea kwa ulama na kuto kuhudhuria majalis za ulama. In uqida majlisan min majalis ahli ilm huwa ma yahdhur, ikiwekwa majlis katika majalis za ilm hahudhuri, lakini ikija majlis ya wa'id sahib kalam khalas huwa yamshi, kisha kule akienda la yajid alilm, hapati ilmu, yuachukua hamasa, baada yake akapotea njia, hakupata saada. Wale vijana ambao walilazimiana na barabara za ulama na barabara za mashaikh wa sunna, mpaka leo utaona wapo ala aljadda, kwa sababu walichukua barabara ambayo kwamba la i'mijaja fi salaku tariqa saada, walichukua barabara ya kupata saada. Falidhalika kana ulama, mtu anapata saada. Al-Maimun ibn Mihran rahmatullah ta'ala alayhi asema wajadtu salaha qalbi, nimepata salaha ya moyo wangu kutengemaa fi mujalasati ulama, katika kuketi na wanawazuoni. Wajadtu salaha qalbi fi mujalasati ulama, nimepata saada ya moyo wangu kwa kuketi na wanawazuoni. Na mimi nakwambia wallahi, jarib, fanya ikhlasan lillah, kisha lazimiana na ulama, satara saada fi hayatik, utaona saada. Vipi usione saada unapoketi na ulama ilhali hum la yatakallamuna illa bil khair, wao hawazungumzi ila maneno ya khair. Sikilizeni haya maneno ya mmoja katika salaf rahmatullah ta'ala, Imam Shi'bi rahmatullah ta'ala asema jalisul ulama, asema Imam Shi'bi qala jalisul ulama, ketini na wanawazuoni, fa innakum in ahsantum hamadukum, mkifanya vizuri hawa ulama wanakusifieni. In jalastum ulama, mkiketi na ulama mkifanya vizuri watawaambia mashaallah, hadha al-amal sah, hili jambo mfanya ni jambo zuri sana. Wa in asatum ta'awwalu lakum udhra, na kama mtakosea watakutafutieni udhuru kuwatoa katika lile kosa ambalo kwamba mko. Wewe kuna vijana wenzio unakaa nao maskani, wewe ukiwaambia bana saa hii time ya sala, ambia wajua sali sali sana wewe bana, sala waachie wazee bana, unzungumza jambo la sawa, lakini sababu wale si watu wa ilmu, la yaarifuna makanata as-sala, la yaarifuna makanata ad-din. Ulipowaambia jambo la khairi wakakwambia maneno mabaya, lakini ukiwa na alim ukizungumza jambo la khairi wakafanya khairi, hamaduk. Qala wa in asatum, na mkikosea, taawalu lakum, wanatafuta sababu ya kuwatoa katika lile kosa, waadharukum, na wanawapatia udhra, pengine bana hadha alwahid ma yaarif hadha alwahid kadha, wanakuelimisha. Qala wa in akhtatum, na ikiwa mtakosea nyinyi, lam ya'rifu ankum, hawatakuchukieni na kuwekea ugumu. Kwa sababu gani? Wao wana ilmu, yaarifuna kaifa yataamaluna ma'a talaba, yaarifuna kaifa yataamaluna ma'a al-amma, wanajua namna gani wataamiliana na amatu nas. Qal wa in jahiltum allamukum, na kama mtakuwa ni wajinga hamjui, basi ulama watakufundisheni. Hii ni katika fadhila na katika ubora na saada ambayo kwamba anaipata mtu ambaye kwamba ana keti na ulama. Abu Darda radhiallahu ta'ala anhu asema min fiqhi ar-rajul, miongoni mwa dalili ya uelewa wa mtu na ilmu yake, mamshahu wa madkhaluhu wa makhrajuhu ma'a ahli al-ilm, ni kuingia kwake, kutoka na kujilisi na watu ambao kwamba wako na ilmu. Kutaka kujua kama huyu mtu ni mtu wa kheri na mtu ambaye kwamba ako na fiqh na ilmu, basi utamuona kwamba yujalis ahli al-ilm, anakaa na ulama. Haya ni maneno ya Abu Darda rahmat radhiallahu ta'ala anhu, mmoja katika masahaba wa Mtume alayhi wasallam. Na alkalam an mujalasati alulama wa an fadli majalisihim Kathira, maneno yanayozungumzia watu kuketi na ulama na kuhudhuria majalis zao ni nyingi, na miongoni mwa saada ambazo kwamba tunazipata tukikaa nao kama ambao kwamba tumeyasema ni nyingi, pengine katika majlisi moja ama majlisi mbili zisitoshee. Na biidhnillah tabaraka wa taala nitapenda niishie hapa kalima yangu la aarif inshallah, sijui Sheikh atarudi ama la. Sala ما شاء الله، بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. نشكركم على حسن استماعكم، كتب الله أجركم وجعل هذه الجلسة في ميزان حسناتنا وحسناتكم القيامة. اللهم كما جمعنا في مسجدنا هذا فاجمعنا في دارك دار كرامتك يوم لا دار إلا دارك. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.